Haya sasa, tunaendelea na hadithi yetu ya Chura Kiziwi sehemu ya tatu au part 3. Wakati huu utawala wake ulikuwa umejaa mashaka na changamoto nyingi. Wananchi wengi walimuona kama kiongozi mkatili na asiyesikia vilio vya watu wake. Alipuuza malalamiko ya watu waliokuwa wakikabiliana na maisha magumu, akiwaita mbwa wapumbavu wanaobwekea maendeleo yetu, akimaanisha kuwa yeye ndiye aliyekuwa akichochea maendeleo huku wengine wakiendelea kulalamika bila msingi. Hiyo ndio hadithi yetu ya Chura Kiziwi sehemu ya tatu. Usikose sehemu ya nne. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Asante.